Endelea kuchachuka zaidi kutokana na miamko mbalimbali ya wanamuziki wa Bongo Flava kupitia hapa Tanzania. This is Plantamedia. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwa kusubscribe na kugonga kengele, lakini kama bado hujafanya unaweza kusubscribe na kuweza kugonga kengele. E bana, Alikiba Makinkiba ambaye kwa 2020 life cycle yake kimziki imebadilika sana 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 kwa vile ambavyo alikuwa akifanya mziki wake kwa hapo awali. Alikiba tulikuwa tunamzoea kutoa ngoma moja kwa mwaka, alafu kidesign fulani anatulia na waachia madogo afanye mziki, alafu anarudi tena mwakani na vitu kaa hivyo. Lakini 2020 ameanza mwaka vizuri zaidi, ametoa ngoma kama tatu ambazo zote zimekuwa ni hits kali zaidi ambazo zimekuwa zikitrend. Kumbuka kuna ngoma ya Dodo ambayo ni ngoma kali zaidi, kuna ngoma ya Hot So Hot na ni ngoma kali zaidi, na hivi sasa kuna ngoma ya Mediocre ambayo vile ni ngoma kali sana. So Alikiba amekuwa akidondosha mikwaju mingi zaidi ndani ya muda mfupi, lakini kitu ambacho tulikuwa tujakifahamu ni kwamba kumbe huu ni mwanzo tu, lakini saa huyu wa kimziki kupitia hapa Bongo Flava ambaye sisi tunampa heshima ya kumpa ufalme, yani King Alikiba, ametoa announcement kali zaidi kupitia ukurasa wa Instagram wa lebo yake ambayo inafahamika kama Kings Music Record na kutoa warning kwamba Alikiba ndani ya 2020 hajamaliza, kabla mwaka kuisha atadondosha mikwaju mingine tena mitatu. So far kwa hiyo inaweza ikawa ni mikwaju 6 mpaka 7 ambayo Alikiba atakuwa nayo ndani tu ya mwaka 2020. Japo ni jambo la ghafla zaidi, lakini ni jambo zuri kwa sababu hii imekuwa ni kwa haraka sana Alikiba kubadilika kwenye mziki kama nilivyoelezea, mwamko wa wasanii mbalimbali. Ni sasa hivi kila mwanamuziki anaanza kuamka jinsi ambavyo inabidi afanye mziki wake. Na nikinukuu tu Alikiba alikiri kabisa kwamba mashabiki wamekuwa wakilalamika sana, unahitaji ngoma. Yaani mara nyingi anapokaga kimya ni kama madisco, mashabiki wamekuwa wakidiss. So yeye hivi sasa anapa ile back to back. Hii alifanya kwenye interview ya hivi siku tu za karibuni na kuelezea kwamba basi mashabiki wakae kule mkao kuwa wanapokea zile ngoma za back to back, lakini vile ni ngoma ambazo zimekuwa zina mchangamko fulani. Yaani ukiangalia Kodo anazungumzia Dodo ni ngoma fulani iliyochangamka ambaye anamsifia mtoto mzuri, lakini vile ukija kwenye ngoma ya Salt ndio zile ambazo kabisa ni za kubang. Ukija kumalizia na Mediocer ni diss track fulani ambayo imekaa kubang. So ni mtu ambaye ameenda kwenye hayo mambo ya kuendelea kufanya muziki fulani ambao vijana hivi sasa wanakuwa wakiyataka, kama vijana wenzia ambao wamekuwa wakiendelea kutrend kwenye muziki wamekuwa wakiyafanya. So speaking kuhusiana na sasa Alikiba, naweza nikasema rasmi ameamua kurudi mjini na ameamua kurudi rasmi kabisa kwenye trending ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Kings Music Record ambaye Alikiba ndo CEO wa lebo hiyo, ilipost video ikimuonyesha Alikiba akiwa studio na ngoma ambayo inasikika kwa background voice ni ngoma ambayo haijatoka bado. So inawezekana ikawa ndo kama Alikiba alikuwa kwenye hiyo session ya kurekodi ngoma yake. Alafu akaandika hivi kwenye caption, warning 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 kama tatu hivi, alafu akaweka vile emoji fulani vile vya kuambatanisha kwamba hichi kitu ni kitu fulani ambacho ni hatari zaidi ambacho kinakuja. Na akaendelea kusema kwamba nyimbo tatu kabla huu mwaka haujapinduka. Store ina mizigo mingi sana, tunaweza waigaia Afrika nzima, kila mtu mzigo mitano mitano na bado itabaki. Alafu akamalizia kuweka kile kiimo cha 18 alafu amecross, yani ni zile ngoma ambazo zitakuwa na matashtiti fulani makali makali. Lakini vile wakaendelea kutoa caption na kusema kwamba tuendelee kusupport kazi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mediocre. Na kama umenotice kama mimi ni kwamba Alikiba sasa hivi hata jinsi ya kupromote muziki wake imekuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akifanya hapo awali. Yaani Alikiba hapo awali anaweza akatoa ngoma alafu akachill tu, aachie mashabiki wazozane, mashabiki wapambane, hizi timu fulani timu fulani zipambane, lakini hivi ndivyo ambavyo muziki wake ulikuwa ukiwa unafanyiwa promotion. Lakini yeye kama yeye alikuwa hasimami vilivyo kwenye kufanya promotion ya muziki wake. Lakini then kwa 2020 mabadiliko ni makubwa sana. Alikiba amekuwa akipromote sana ngoma yake, nikichukulia mfano ngoma Mediocre amepewa promo kubwa sana. Alikiba amekuwa akizungumzia zaidi, amekuwa akiingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuizungumzia na kufanyia promo ngoma yake hiyo ya Mediocre. Lakini again vile amekuwa akijua zaidi kutumia mitandao ya kijamii kutafuta fursa tu ambavyo ngoma zake zinaweza zikawa zikiendelea kusikika zaidi na kuzungumziwa na hatimaye kupata airtime kubwa zaidi kwenye platform mbalimbali za kimziki. Kwa hiyo kwa mujibu ambavyo collab yake hii ya Kings Music imeelezea ni kama imetupa mpausho fulani hivi kwamba tukae tayari kwamba Alikiba ana mikwaju mingi sana na hata kigaia Afrika nzima ngoma tano tano. Just imagine Bongo igaiwe ngoma 5, Kenya ngoma 5, Nigeria ngoma 5, lakini bado ngoma zitaweza kubaki kama kibao. So inaonekana Alikiba kwenye store yake anaweza akawa na ngoma 200 na kitu huko. We don't know, lakini tunafahamu ni mtu ambaye kila siku anaingia studio, kila siku anatengeneza kazi nzuri, na no wonder ndio maana baada ya kuona na Mikwaju mingi zaidi akawa anaamua kuendelea kuitoa zaidi kwa sababu mashabiki wanabidi wapate ile ladha ya kimuziki, kwa sababu kila siku anakuwa akiingia studio na kila siku anakuwa akifanya kitu ambacho mashabiki inabidi waendelee kukipata zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki. Na kupitia mafanikio yake hayo ya kimuziki, Alikiba kwa 2020 ameweza kuingia kwenye tuzo mbalimbali za kiheshima, ikiwemo zile tuzo za AUSA, yani zile tuzo fulani hivi kubwa sana kupitia barani Afrika. Hizi ni African Entertainment Awards ambazo Alikiba ameingia kwenye kipengele cha Best Male Artist akiwa anachuana na watu mbalimbali kama Diamond Platnumz, Burna Boy, Davido, Eddy Kenzo na wengi zaidi ambao amekuwa akiendelea kuchuana nao. Ameweza kuingia kwenye tuzo kubwa zaidi ambazo kwenye kipengele cha Best Male African Artist kupitia upande wa East Africa, South Africa pamoja na North Africa, yani kupitia engo hizo East, South pamoja na North Africa, ambako anakuwa akichuana na Diamond Platnumz, Rayvanny, Great Toto, Harmonize, The Band, Alikiba, Eddy Kenzo, J Brazil, Bruce Melody. So ni wasanii wakale ambao Alikiba anakuwa akichuana nao. Tunafahamu Alikiba ni kama lile kidogo kwenye kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali kubwa kubwa kupitia bara la Afrika. Huenda ikawa kwa sababu aliamua kuchili vile vile kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki, lakini hivi sasa kwa sababu kaamua kurudi back kwenye game vizuri sana as a start of fresh, basi tunaamini zaidi ni mikwaju mingi ambayo inaendelea kuja, kwa vile ni heshima kubwa sana za tuzo ambazo atakuwa akiwa anaendelea kuwa nominated ndani ya 2020 ama akiwa anaendelea tu na engo hii ya kimuziki kwa mwaka 2021. Na nikukumbushe tu ni kwamba Alikiba baada ya kurudi rasmi kuonekana kurudi kwenye game la kimziki vizuri sana kwa 2020, wengi wamekuwa na tease kwamba huenda Alikiba baada ya kurudi kwenye mziki, yule ambaye alikuwa akitumika kuendelea kushindanishwa na Diamond Platnumz kwenye ushindani ambaye ni Harmonize, hivi sasa ni kama amefifia. Yani it's like Alikiba amerudi kwenye ile nafasi yake ya kiti, alafu hivi sasa wale ambao walikuwa wakitumia ile nafasi ya Alikiba, nafasi namba 2 kwenye sanaa kimziki kuchuana na Diamond Platnumz, wameamua kutulia sasa. So ni kwa wale unaweza kuona kabisa Alikiba ni king kabisa kupitia sanaa yake ya kimziki, though bado maneno yameendelea kwamba Alikiba amekuwa anafanya mziki mzuri, lakini hajaweza bado kufika kwenye ile nafasi ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifikia kimziki. Hii ni kutokana na mafanikio ya wazi kabisa ambayo Diamond anaonekana kuyapata, ikiwemo kuwa ni mtu ambaye amepata tuzo nyingi sana, kutajwa na watu mbalimbali wakubwa zaidi kupitia Afrika na nje kabisa ya bara la Afrika, kuwa ni mwanamuziki ambaye ameendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye shows nyingi zaidi ambazo amekuwa akizifanya nje ya bara la Afrika. Of course Diamond kupitia Tanzania amekuwa ni kiongozi wa kwanza zaidi, ama ni mwanamuziki ambaye amekuwa akitazamwa na watu wengi zaidi kuwa ni mfano, kwa sababu amekuwa ni mtu wa tofauti na wenzie wote ambao wanafanya muziki kupitia muziki huu wa Bongo Flava. So kwa aina hii ya muziki ambao Alikiba amekuja nao, huenda ikawa ni pressure ambayo ameiona kutokana na mbio ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuzikimbia kupitia sanaa ya muziki wa Bongo Flava, na huenda Alikiba akaamua kutwist kidogo na kuja na mwamko huo huo na yeye kuweza kufanya ule muziki ambao utakuwa ni challenging zaidi. Na hapa ndiko ambako tunapata point ya kuona kwamba huenda Alikiba versus Diamond Platnumz ili swala lisije likaachanika kabisa. Yani kumshindanisha Diamond na Alikiba kwa namna nyingine inaweza ikawa ni swala ambalo linamuinua zaidi Alikiba kimuziki. Sasa pale ambako Alikiba akitoa ngoma ndiko ambako kunamfanya Alikiba aendelee kuingia kwenye hizi trending mbalimbali, kuzungumziwa na hizo vitu vingi zaidi, huku Diamond Platnumz akiwa anaendelea kufanya vizuri sana kwenye muziki, lakini still vile hata Alikiba anakuwa akiendelea kushikilia nafasi nzuri kwa sababu tu amekuwa naye anakuwa akifanya muziki ama amekuwa active zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki. Sasa kwa mwaka huu ukiwa Alikiba yeye amesema ngoma tatu kabla hajamaliza mwaka, lakini Salama Sk manager Kalaba WCB yeye alisema kupitia Kalaba WCB na ngoma zao kama 45 ambazo zote zinabidi zidondoke ndani ya mwaka huu 2020. Unaweza kaona ni mambo ambayo amekuwa akiendelea kukimbizana zaidi, na huu ni mwezi wa 10, kwa ni mwezi wa 11 na 12, ni miezi miwili tu imebakia kufunga mwaka 2020, na inshallah kabisa basi wote tutapofika 2021 ndiko ambako tunaweza kutathmini sasa Alikiba katika kutimiza miaka ngoma zake hizo tatu ndani ya 2020 na Diamond Platnumz za kundi yake zima Klabu WCB kutimiza ngoma zao hizo zote 45. Mchuano uliendaje ndaje, nani alishinda zaidi, nani alifanya poa zaidi, tutajua baadaye zaidi baada ya kila mmoja kudondosha mikwaju yake. Lakini challenge imekuwa ni nzuri sana na ikiendelea kuonyesha jinsi ambavyo muziki hivi sasa umekuwa ukichangamka zaidi, kila mmoja akionea fursa kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki.
Hivi sasa Mediocre ndo nyimbo ambayo ya mwisho Alikiba kuitoa na ndo ngoma ambayo imeendelea kutrend zaidi, ikiwa kama ni diss track fulani ambayo Alikiba ameitoa kwa baadhi ya wanamuziki wenzie kutokana na kile kitu ambacho amekizungumzia kupitia ngoma yake hiyo ya Mediocre. Kutokana na ngoma Mediocre, kwa jinsi tu ambavyo umeisikiliza, umeitazama, umeiona, unahisi Alikiba kuja na ngoma zingine tatu ndani ya mwaka huu 2020 itakuwa ni sahihi zaidi ama anahitaji kuchill? Unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia, ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele, lakini vile kutufuatia kiundani zaidi kupitia page zetu za Instagram @plantamedia ili kuendelea kulazi zile story zile zote ambazo zimekuwa zikibamba kupitia.